Dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona jijini Mwanza nchini Tanzania, imeelezwa kuwa baadhi ya wafanyakazi wa nyumbani wanakabiliwa na vitendo vya unyanyasaji wa kingono kutoka kwa waajiri ama watoto wa waajiri wao. Hii ni kutokana na changamoto ya baadhi ya waajiri hususan wa kiume ama watoto wa kiume wa waajiri hao kuwa na muda mwingi wa kushinda nyumbani na hivyo kutumia mwanya huo kuwaza ama kutenda maovu kwa wafanyakazi wa nyumbani hususan wasichana. Hayo yameelezwa na mkurugenzi wa shirika la kutetea haki za wafanyakazi wa nyumbani Wote Sawa, Angel Benedicto, wakati akizungumza kwenye zoezi la kugawa vifaa vya kujikinga na maambukizi ya korona ikiwemo barakoa pamoja na vitakasa mikono kwa wanawake wafanyakazi wa nyumbani jijini Mwanza.
Vyuo vimefungwa, shule zimefungwa, watu wako nyumbani hawaendi kazini kwa baadhi yao. Sasa ongezeko limekuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo hata aina ya ukatili pia imeongezeka, namna ya vitendo vya ukatili vimeongezeka. Kwa mfano kuna kesi kama mbili ambazo tumezipokea ambazo kijana wa bosi anamtaka binti wa kazi. Muda mwingine pia baba pia wa kazi naye anamtaka kwa sababu wako tu nyumbani. Kwa hiyo kuna mambo mengi ukiachilia majukumu kuongezeka, lakini pia bado kuna ongezeko lile la ukatili ambao hizo wale vijana wa familia ile kwa binti wa kazi, lakini bado na vitendo vingine tu vile kwamba kila muda yuko bize kwa sababu mama yupo, mtoto yupo, ahudumie hiki ahudumie kile. Kwa hiyo pia ni changamoto ambayo inajitokeza. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba pamoja na kuongezeka kwa majukumu hayo, lakini bado hakuna incentive, hakuna chochote ambacho kinaweza kikaongezeka juu ya mshahara wake. Kwa hiyo hiyo pia imekuwa ni changamoto kubwa.
Katika hatua nyingine, Angel amebainisha kuwa katika kipindi hiki cha korona, baadhi ya wafanyakazi wa nyumbani wanakumbwa na changamoto ya kupata stahiki zao kutokana na waajiri wengi kueleza kwamba wametatizika kiuchumi.
Changamoto kubwa ambayo wanaidai kwanza ni ucheleweshaji au kutolipwa kabisa mishahara, kwa sababu kwamba waajiri wengi baadhi wao wanadai kwamba shughuli zao za kipato zimesimama au wao wenyewe labda walikuwa ni watu wa kujiajiri, sasa hivi hawawezi. Kwa mfano unakuta labda mtu alikuwa ni mama ntilie au alikuwa ni mtu ambaye anauza vitafunwa katika shule, shule zimefungwa, vyuo vimefungwa. Kwa hiyo sasa kwa yule ambaye alikuwa ameajiri, ina maana kimekuwepo hicho kisingizio ambayo yawezekana labda ikawa ni ukweli kwamba kipato chake kimeshuka. Kwa hiyo kama kimeshuka, basi atakuwa hana chochote ambacho anaweza akamlipa msichana wake wa kazi. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo wasichana wanaieleza ni hiyo kucheleweshewa au kutopewa kabisa mishahara kwa kisingizio cha kwamba mabosi wao pia na wao wako katika hali ngumu ya kiuchumi.
Kando ya hayo, Angel Benedicto anaeleza ni kwa nini shirika la Wote Sawa limeguswa kuwasaidia wafanyakazi wa nyumbani vifaa vya kujikinga na korona.
Tumeguswa kwa namna ya pekee kama watetezi wa wafanyakazi wa nyumbani ambao katika kazi zao za kawaida, katika majukumu yao ni kundi ambalo liko mstari wa mbele sana, ni front line. Ni watu ambao wanahudumia familia, ni watu ambao wanatumwa sokoni, ni watu ambao wanafanya kila shughuli zozote zile. Na kuna baadhi ambao watu unakuta familia imelindwa, lakini kwa mfanyakazi wa nyumbani inakuwa na changamoto kidogo kwamba yeye lazima aende sokoni, yeye lazima akanunue vitu, yeye lazima atumwe dukani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama Wote Sawa tumefanya nini katika kipindi hiki chote? Tumefikia wafanyakazi wa nyumbani ambao ni kundi kubwa kama nilivyosema, na ambao ni frontline katika kutimiza majukumu ya familia. Kwa hiyo tumewafikia kwa kuwasapoti kitu kidogo, kwa mfano kwa kuwasapoti kuwapa barakoa, kwa kuwasapoti kuwapa sabuni za kunawia mikono, kwa kuwasapoti kwa kuwapa vitakasa mikono. Lengo lote ni kuhakikisha kwamba hatuwaachi pembeni. Tunapokuwa katika mapigano haya, katika vita hivi, basi wasiachwe pembeni. Lakini pia kwa siku ya leo pia tumeweza kuwafikia hao wakina mama ambao ni wafanyakazi wa nyumbani, na ambao wafanyakazi wa nyumbani hawa ni wakina mama ambao wanaenda na kurudi. Kwa zaidi kabisa mtaona namna gani ambavyo kundi hili linakuwa kwenye hatari pia zaidi, kwa sababu anatoka nyumbani anaenda kazini, unajua ameonana na nani, amekuweje, lakini bado nakuta hata kwamba vifaa vya kujikinga hawana. Kwa mfano kama hapa tumekutana wanawake zaidi ya 20, lakini hawana barakoa, hawana vitakasa mikono. Sasa tunawasaidiaje? Ndio maana Wote Sawa basi tukaamua kujitokeza na kuweza kuongea na hao wakina mama na kuweza kuwasapoti kidogo tu kwamba angalau wanapokuwa wanatimiza majukumu yao basi waangalie afya yao kwanza, kwa lengo la kwamba wawe salama, na tukiamini kwamba kama hawa wasaidizi wa ndani wakiwa salama, basi hata familia za mabosi wao au familia zao zitakuwa salama zaidi.
Baadhi ya wafanyakazi wa nyumbani jijini Mwanza nao wakatumia fursa hiyo kuwahimiza wadau wengine kuwasaidia vifaa vya kujikinga na maambukizi ya korona.
Mashirika mengine na yenyewe yaige kama nyie, yawasaidia wakina mama, watu wote tu waige kama watu sawa mlivyofanya. Vibarua tulikuwa tunapata, lakini changamoto zinakuwepo. Saa zingine ukifika huna barakoa wanakurudisha, kuambia hapa saizi maambukizo yapo, kwa hiyo hatuchukui mtu ambaye hana vifaa vya kujikinga.
Yaani kwa hapa kwa kwetu tulikuwa tunakaa hivi hivi, tulikuwa hatuna kitu chochote cha kujikinga. Ina maana huu msaada umekuja kwa wakati mwafaka.
Tunashukuru sana kwa msaada wetu, kwa msaada wenu mliofanya kwa kutuletea vitendea kazi. Lakini sasa hivi sasa itabidi tupike kazi sana kwa sababu tumeshapata vitendea kazi.
Ili kuondokana na kadhia mbalimbali ikiwemo unyanyasaji wa kijinsia na uchumi kutetereka, wananchi wanahimizwa kuitikia wito wa serikali wa kuendelea kuchapa kazi huku wakichukua tahadhari dhidi ya maambukizi ya korona, ikiwemo kutakasa ama kunawa mikono mara kwa mara pamoja na kuvaa barakoa wanapokuwa kwenye mikusanyiko ama vyombo vya usafiri vya umma.